Kwanza leo ya kwenda kwenye fainali ya pili kule Algeria. Maandalizi kiujumla ya timu yamekamilika kwa kiasi gani na kuhakikisha Watanzania wanakwenda kupata kile ambacho wengi wanategemea, hasa kurudisha kombe nyumbani?
Tunasema alhamdulillah, mpaka sasa hivi maandalizi yamekamilika kwa 100%. Na kwenye mchezo huu unapozungumzia maandalizi, maana yake unazungumzia maandalizi ya safari, lakini pia maandalizi ya timu. Maandalizi ya safari, tutanguliza shukrani ya dhati kwa rais wetu kipenzi Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia usafiri wa ndege wa kwenda nao Algeria. Tayari ndege ile ipo tayari hapo. Tunasafiri watu 255 kwenye ndege ile. 59, yes, 59, 259. Kwenye orodha hiyo wako wachezaji, wako benchi la ufundi, wako staff wa Young Africans, wako mashabiki, wako na wadau tofauti tofauti ambao wanashiriki kwenye sekta ya michezo. Kwa maana maandalizi ya safari kila kitu kiko sawa, na leo mtaona watu wote hapa ambao wanasafiri na timu ya Young Africans wakiondoka hapa kuelekea Algeria. Kumekuwa na maneno maneno mengi, oh, safari haina matajiri, sijui ni matajiri wengi, haina mashabiki. Nyie waandishi mtakuwa mashuhuda hapa, mtaona kila anayesafiri na Young Africans kwenda Algeria, mtawaona hapa mashabiki wetu na mtapata nafasi ya kuwahoji. Lakini pia nyie waandishi wa habari mtaona pia wawakilishi wenzenu ambao wanasafiri hapa kuelekea Algeria. Kuhusu wachambuzi, orodha sikupokea mpaka jana kutoka kwa Haji Manara kwamba wachambuzi gani wamethibitisha wanakwenda. Kwa hiyo nasubiri huenda asubuhi hii chinja chinja anaweza akafanya jambo tukapata wachambuzi wawili watatu ambao wanasafiri. Kwa orodha ya waandishi wa habari kabisa wapo. Dada yetu Jane namuona pale anajiandaa kwa ajili ya safari. Maana yake tumezingatia kila mdau ambaye tunafanya naye kazi kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Maandalizi ya timu yako sawa kabisa, tumekuwa na session tofauti tofauti pale Avic Town na tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mambo yamekwenda vizuri na ninaamini kabisa kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu tukiinuka hapa leo tarehe 4 tutarudi hapa tukiwa washindi inshallah.
Amna injury.
Yes, tulikuwa na injury moja kwenye kambi yetu kwa maana ya Stephane Aziz Ki, lakini kwa check up aliyofanyiwa na daktari sio injury ambayo inaweza kumfanya akosa kucheza. Kwa hiyo kama atakuwa kwenye program za mwalimu kwenye mchezo huo, Azizi atatumika na tutakuwa na squad full kabisa. Mmeona tunaondoka na watu wote. Maana yake kila silaha ambayo inabidi uitumie kwenye mchezo huu tutakwenda kuitumia Algeria inshallah.
Mchezo wa kwanza mmepoteza hapa nyumbani. Kama sehemu ya uongozi mmezungumza nini na wachezaji kuhakikisha vichwa vyao vinakuwa sawa na kwenda kuuvaa mchezo wa pili moja kwa moja?
Moja ya changamoto ambayo tuliipitia kwenye mechi ya kwanza ni kitu kinaitwa final fever, ile homa ya fainali.
Kama kuna ahadi pia zipo,
Taasisi yetu ilikuwa haijawahi kwenda kwenye mchezo wa fainali wa kombe la shirikisho la CAF. Ndio mara ya kwanza imetokea. Players wetu wengine pia walikuwa hawajawahi kwenda hatua ya fainali. Kwa hiyo ile final fever ikatuingia, pressure ikawa kubwa, tukawa tunacheza kwenye msukumo mkubwa wa pressure kwenye mechi hii. Lakini sasa hivi ukizungumza na players wanakuambia yes, sasa tuko comfortable kwenda kuifanya hii kazi. Wanajua kabisa kule ni mechi ngumu kwa maana ya away, lakini wapo comfortable, pressure imekwisha, wanakwenda kutoa 100% uwezo wao kuhakikisha mambo yanakwenda vizuri. Na mnawajua wachezaji wetu, tukiwa kwenye ardhi ya ugenini, mechi ambayo tunahitaji tufanye vizuri, tutafanya vizuri pia inshallah.
Kauli mbiu ni haijaisha mpaka ifike mwisho. Kwenu ninyi kama idara ya habari ndio ambao tunaiona mnaokwenda nayo, pengine mapokeo ya wachezaji kwenye kauli hii yako namna gani?
Tumefanya mahojiano na wachezaji tofauti tofauti, nafikiri mmefuatilia, mmeona wao pia wanaamini kwamba hii ngoma haijaisha. Na kwa sisi Young Africans tulivyo pia hii ngoma haijaisha. Kwa hiyo naamini kabisa na mashabiki na wanachama wetu wanaamini ngoma haijakwisha. Tuendeleeni kuongeza dua, tunakwenda kufanya vizuri Algeria nawaambia.
Ali quality, ni kweli Khalid Aucho atakosa hii mechi?
Yes, imeshakuwa confirm kabisa. Khalid Aucho alikuwa na kadi 6 ambazo aliziaccumulate kwenye mashindano haya. Kwa hiyo atakosa mechi za home and away kwa finali.
mipango iko. Tunamaliza hali. Swala ambalo wengi wanatarajia ni kuleta kombe nyumbani. Mmezungumza nini kama Young Africans kiujumla kuhakikisha kombe linatua nyumbani na kusahau kile ambacho kimetokea hapa?
Lugha ni moja tu, tunakwenda kupambana kuhakikisha tunaweka rekodi yetu ya kuleta ili kombe nyumbani. Mpaka sasa hivi sisi tunajihesabia ni washindi kwa maana rekodi ambayo tumetengeneza. Lakini tuna mechi moja imebakia ya kuifikia rekodi kubwa kabisa ya kuondoka na ubingwa. Ndio maana nakwambia kwenye mechi hii sisi hatuna cha kupoteza. Tunakwenda kwa kila kitu kwenye mstari kuhakikisha tunarudi na kombe nyumbani. Mipango Mwenyezi Mungu ipo na sisi tunajiandaa kwa maana ya kuweza kupambana tuweze kupata ili kombe lije Tanzania. Usman ni timu nzuri, mmewaona wachezaji wa Dar es Salaam Lakini naamini wao kama wanafikiri waliiona Yanga na ndio imemaliza, basi tutakuwa wanajidanganya. Yanga sasa watakwenda kuiona kwenye ardhi yao pale pale tukiwa tunacheza nao. Sisi tumekaa na wachezaji wetu, tumezungumza nao na wao wametuthibitishia kabisa. Hii ni mechi ya machozi, jasho na damu. Ni mechi ambayo wanakwenda kupambana kuhakikisha heshima ya nchi hii inapatikana, kwa maana ya kuutoa ubingwa wa Afrika kuja hapa Tanzania.
Panga pengine kukabiliana matukio ya nje.
Hii nawapa exclusive hapa. Tayari advance team ya Young Africans ilishasafiri immediate tu siku mchezo ulivyoisha, timu yetu ambayo itangulia kule ipo kule kwa ajili ya kuhakikisha logistics zote za mechi ya ugenini zinawekwa sawa. Kwa hiyo niwatoe wasiwasi mashabiki wa Young Africans, tunajua football ya Afrika na vitu vingi, lakini sisi tumejipanga kwenye huu mchezo kwa umakini mkubwa, kwa hiyo tunafanya vizuri ndugu yangu.
Kwa hiyo tuje kuwapokea.
Hey, Kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4S Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa, bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari, endesha gari haraka.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Tunazungumza michezo.
Blaza, nikwambia ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe, wewe.